Niko hapa kwenye banda la UDSM. Mimi ni mnufaika wa program ya wanawake ya DPS ambapo inafundisha wajasiriamali, ni Women Entrepreneurship Program ambapo mimi nilifanya mwaka jana. Hii program mimi imenipa faida kubwa, naweza kusema. Zamani kwenye unga wangu mimi nilikuwa nafanya katika very local way. Maana yake sikuwa nazingatia package, nilikuwa siangalii muonekano, nilikuwa siangalii ubora, lakini kupitia programu hii wameweza kunifundisha ni namna gani natakiwa ni package bidhaa yangu, na namna gani natakiwa ni label bidhaa yangu, namna gani natakiwa niitangaze bidhaa yangu. Lakini pia programu hii kama mimi mnufaika imenisaidia pia ni namna gani biashara hii natakiwa nikue, niweze kutengeneza faida. Imenifundisha namna ya kuajiri watu in terms of HR, ni namna gani naweza kurecruit watu ili tuweze kufanya nao kazi kama teamwork, lakini namna ya kufanya kujiregister, kucomply na serikali, kwa sababu mwisho wa siku kwamba ili niweze kufanya biashara na mtu yoyote, niweze kukua, lazima niwe registered. Maana biashara yangu lazima iwe formal, imesajiliwa kuanzia BRELA, nilipe kodi, nifanye nini. Hiyo yote wao wametufundisha. Lakini kikubwa zaidi ambacho nimeondoka kwenye programu ile ambacho mimi mwenyewe nilikuwa sikutegemea kukifanya kwa uharaka ni kutengeneza mifumo. Mifumo ya maana yake nini? Una biashara lakini huna bank account, hela zinaingia mfukoni unakula, hela zinaingia kwenye lipa namba unakula, lakini ili tulazimu lazima tuwe na bank account kama wafanyabiashara, na ndio inatusaidia labda kama kupata mikopo na kufanya biashara na watu wengine tofauti tofauti. Lakini pia ni program ambayo pia ilinifundisha ni namna gani ya kuwa mlipa kodi mzuri, kwamba lazima mwisho wa siku kwamba niweze kuwa na comply, kwa hiyo lazima niweze kuwa na TRA, niweze kupeleka mahesabu yangu na kufanya. Kwa hiyo hizo mifumo hiyo yote mimi nilikuwa sioni kwangu kama ilikuwa inanifaa, nilikuwa naona kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani kufanya, lakini kupitia programu ile nimeweza kufanya na nimepata opportunity kwa sababu kupitia Women Program nimeweza kupata pia soko ambalo nimekuwa nikiunganishwa direct na watu wa chuo kikuu pale, wamekuwa wakiniita kunapokuwa na seminar, kunapokuwa na program, naenda kufanya maonyesho ya bidhaa zangu na wapa watu bidhaa, wanaona, wanachukua, na wao kama UDSM wamekuwa soko langu kubwa pale. Kwa hiyo programu haijaninufaisha kwa sababu imenipa elimu tu, lakini pia imekuza hata biashara yangu, imenifanya pia kufikiria pakubwa zaidi, na ndio maana hata leo niko hapa kwa sababu ya UDSM. Wamenipa nafasi tena kuja hapa, wanataka sio wao tu waijue hii Beta Yoga Health Mix, wanataka na Tanzania nzima ijue kwamba kuna unga ambao upo hautumii nafaka, kuna unga ambao upo ni bora kwa ajili ya matumizi ya afya. Ndio maana wamenipa nafasi, niko hapa leo, niko hapa kwenye banda la chuo kikuu. Karibu sana, tuje tukuhudumie.